Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Kasemaje Abu Sufiani kumwambia huyo mwanawachuoni wa Kiyahudi? Kamwambia, innaka mruun taqra'u alkitaba wa ta'lam. Abu Sufiani ni mshirikina mwenye kuabudu masanamu, anapambana na mtume kwa sababu mtume kaja kupinga dini yao ya kuabudu masanamu, na yeye kakaa upande wa kuitetea dini yao ya kuabudu masanamu. Abu Sufiani ni miongoni mwa watu ambao hawaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, na wanaoamini anachokisema Muhammad ni uongo. Kwa hiyo kaenda kwa Myahudi, mtu wa kitabu, kenda kumtaka ushauri, kwa sababu kaheshimu nafasi yake kama msomi, kiongozi wa dini, ana uzoefu na mambo ya kiimani kwa muda mrefu. Kwa hiyo Abu Sufiani kaenda kutaka ushauri kwa Myahudi, akamwambia, innaka mruun taqra'u alkitaba wa ta'lam, nimekuja kwako bwana, wewe ni mtu msomi, umesoma kitabu chenu na unakifahamu vizuri, maarifa yako kwenye dini ni makubwa. Wa nahnu ummiyuna la na'lamu, sisi Makureshi ni watu ambao hatuna elimu, hatujui. Fa ayyuna ahda tariqan nahnu au am Muhammadu. Nimekuja kukuuliza hasa kwa ufahamu wako wa dini, na huyu bwana anajisema mtume wa Mungu, anawatakia watu uongofu waende peponi. Sisi tunalinda mila yetu ya wazee wetu, na huyu kaja na dini mpya. Sasa kwa maarifa yako wewe msomi, nimekuja kukuuliza, fa ayyuna ahda tariqan, yupi kati yetu ana njia iliyonyooka zaidi? Yupi kati yetu sisi Makureshi na Muhammad na watu wanaomfuata, katika makundi haya mawili yanayopingana, kundi lipi limeshika njia ya sawasawa? Ni sisi au Muhammad ndio yuko sawa? Ndio kenda kwa shehe wa Kiyahudi kuuliza, huyu jamaa tunapingana naye, sisi tuna makosa au tuko sawa kutetea msimamo wetu? Faqala, mwanawachuoni wa Kiyahudi akasema, a'ridu alayya dinakum, kabla sijakujibu swali lako, hebu nielezee dini yenu ikoje. Faqala Abu Sufyan, Abu Sufiani akasema, nahnu nanhar lilhajiji alkauma wa nusqihim alma wa nuqarri dhaifa wa na'muru baita rabbina. Dini yetu sisi tunachokifanya, tunachinja wanyama hapa, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kwa ajili ya mahujaji wanaokuja kuhiji hapa Maka. Tunawapa maji ya Zamzam bure mahujaji wanaokuja hapa Maka. Tunawakirimu wageni wanaoacha miji yao wakaja kutembelea katika mji wetu huu, na tunaiamirisha, yani tunaitunza nyumba ya Mola wetu Al-Kaaba na eneo lile la haram. Kwa hiyo Abu Sufiani alikuwa anajiona yuko right, kwa sababu kazi wanazozifanya ni tukufu, nyumba tukufu iko kwao na wao ndo wanaienzi, wanaitunza. Wageni wanaotembelea nyumba hiyo wanakuwa ni wageni wao, wanawakirimu, wanawapa chakula na maji. Ndo dini yao hiyo alivyoisifu kwa Myahudi. Wa Muhammadun faraka dina abaihi wa qata'a rahima, na huyu Muhammad tunayepingana naye kaiacha dini ya wazazi wake, kaja na dini yake mpya, halafu kakata ukoo, Alichokuja nacho hata kwao hakikubaliki. Kwa hiyo anapingana hata na ndugu zake na wazee wake mwenyewe. Sasa nani kapatia kati yetu au yeye? Msikilize kwa makini, ni tukio lililotokea kweli physically kama hivi tunavyoishi. Mtu kashika lake anajiona yuko sawa na anayoyafanya anajiona anafanya mambo matukufu muhimu sana. Amekuja mtu kupingana naye kwenye anachokifanya, anasema huyu ni muovu kwa sababu sisi tuko sawa, tunafanya mambo ya kheri. Kwa nini apingane na sisi wakati tunafanya mambo ya kheri? Anakosana mpaka na wazazi wake, mpaka na ndugu zake. Faqala, aliyeulizwa Myahudi akasema, ama kama hayo ndo mnayoyafanya nyinyi, ndo mko sawa, nyinyi ndo wenye haki. Dinukum khairun min dinihi, dini yenu nyinyi ni bora kuliko dini yake huyo anayedai mtume. Yani unaenda kumuuliza chizi, alafu jawabu anaokupa unaichukua. Myahudi akasema, dinukum, dini yenu nyinyi Makureshi, khairun min dinihi, dini yenu bora zaidi kuliko dini yake. Wa antum, na nyinyi Makureshi, wallahi ahda sabila mimma huwa alayhi, wallahi nyinyi mmenyooka kabisa kwenye njia sawa kuliko hiyo njia alionayo huyu jamaa yenu. Mmefahamu hicho kisa eh? Fa anzala Allahu, Allah akateremsha hii aya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, umewaona watu ambao wamepewa sehemu tu ya kitabu. Kitabu walichopewa si kitabu kilichokamilika, ni kitabu kilichokuwa kina maslahi kwa zama zao tu, Taurati. Yudauna ila kitabillahi, wanaitwa katika kitabu cha Allah kama tulivyosoma kwenye sura ya 3, liyahkuma bainahum, ili kitabu hiki ambacho ni compilation, mjumuiko wa vitabu vyote vilivyotangulia huko mbele kabla yake. Thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, alafu wengi kati ya hao wanaoitwa kwenye dini ya sawasawa kwenye kitabu kilichokamilika, wengi wao wanakataa, wanagoma, na ilhali wanajua, kwa sababu kwenye hivyo vitabu vyao taarifa ya kitabu hichi imewekwa huko. Mtume atakayekuja baada ya hivyo walivyo navyo ameandikwa kabla hajaja. Sasa kaja kwa sababu zao binafsi, wanatengeneza upinzani, wanamkataa, wanampinga. Lamma dhakara taala shay'an min ahwali al-kuffari, mahusiano kati ya aya tulizomaliza na hizi tunazoanza ni kwamba Allah ametaja kitu kuhusu hali za makafiri fil akhira, watakazokuwa nazo akhera. Wa annahum, na aya zilizopita Allah ametuambia hawa makafiri wanaopinga leo, yatamannauna, watakuja kutamani, lau tusawa bihimul ardu, lau kama kule kufa walivyokufa mara ya kwanza hapa duniani iwe ndo mwisho wao, wasifufuliwe tena. Watakuja kutamani wangeishia mle mle ardhini. Wala yaktumuna Allaha haditha, na wala hawana mbinu ya kutengeneza mazungumzo au kubuni lugha watakayoitumia akhera wakampiga chenga Allah awe hafahamu au wampoteze. Hakuna maneno watakayoyaleta wakampoteza Allah katika maamuzi au ufahamu au uhalisia wa mambo. Baada ya aya zile, aqabahu, aya tunazokwenda nazo Allah amefuatisha bidhikri ma alaihi alyahudu, kututajia tabia walionayo Mayahudi. Mayahudi wako hivi, si kwamba hawajui, wanakataa kitu wanachokijua makusudi, kwa sababu zao wenyewe tu binafsi.
Min alkufri waljahudi, wana tabia ya kupinga kitu ambacho wanakielewa kwa makusudi na kwenda nacho kinyume. Watakdhibi, na wana tabia ya kukanusha au kukataa biayati llahi, aya za Allah. Zinashuka aya zinakubaliana na Taurati yao, zinakubaliana na Injili, lakini kwa makusudi wanatengeneza sababu ya kuonyesha kwamba si aya sahihi na wao ndo wako sawa, wamepatia. Thumma dhakara taifatan min aqaidi ahli alkitabi, halafu Allah kwenye aya tunazosoma akatutajia baadhi ya itikadi walizonazo watu wa kitabu, azaigha, itikadi mbovu au itikadi potofu. Wama aadda lahum min aladhabi almuqim, pia aya zimetutajia alichowaandalia Allah watu hawa katika adhabu ambayo watabaki nayo milele, adhabu ya kudumu, fi daril jahim, kwenye mji wa motoni, darul jahim. Aadhana Allahu minha, tunamuomba sisi Allah atukinge na kuishia kwenye matokeo ya kuishi motoni milele. Tafsiri ya aya hizi iko hivi: Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, hujawaona watu ambao wamepewa sehemu tu ya kitabu, kwa wakati wao ilikuwa inawatosha. Alistifhamu litajibi, aya imeanza kwa swali, Allah ameuliza swali, lakini si kwamba unatakiwa wewe ujibu hilo swali. Lugha hii mara nyingi tunaipita. Shekhe anatuambia ukiona imekuja statement kwa lugha hiyo ya swali litajibi, inamtaka yule ambaye anaulizwa swali hilo au analisoma swali hilo au analisikia likiulizwa hilo swali astaajabu. Yani mtu mwenye akili iliyo salama lazima atastaajabu kuwa kuna watu wa aina hii kweli wanathubutu kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo hata wewe utashangaa. Alistifhamu litajibi, suala linamtaka mwenye akili ashangae. Min sui halihim, ashangae hali mbaya ya wanadamu wanaoitwa wasomi wenye akili, wamepelekewa mitume, wamepewa vitabu, wakawa wasusuavu wa nyoyo kiwango hichi. Watahdhiri, na suala hilo kwa maana nyingine liko katika maana ya kumtahadharisha, an muwalatihim, kumtahadharisha mtu mwenye akili yake timamu, watu wa aina hii asicheze nao karibu, asiwape mapenzi ya moyo wake, akawafanya wawe juu yake, akasikiliza ushauri wao na muongozo wao. Ukenda kuwauliza, kuwashauri, jawabu zao ndo zitakuja kama hivi, kwambia bora hawa makafiri wamepatia kuliko hawa wanaoitwa waumini. Haulai ahda, hawa makafiri washirikina wameongoka zaidi, mina alladhina amanu sabila, kuliko hawa wanaoitwa waumini. Makafiri njia yao iko nzuri zaidi kuliko ya waumini. Sasa wewe ikawa hawa ndo washauri wako, ndo viongozi wako, unawapenda mwenyewe, basi utakuwa unachukua kauli zao na utanufaika na miongozo yao, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mtu yeyote anayetengeneza mapenzi moyoni mwake anakuwa ni mtiifu sana kwa anayempenda. Akishasema ninampenda mwenyewe au tunampenda wenyewe, watamtii wanayempenda, hata akiwapeleka popote watakubali. Kwa hiyo inatutahadharisha hii aya, duniani kuna watu wana skills za hali ya juu, werevu sana, wajanja wa mjini, lakini upande wa imani wanakuwa wako kama hivi. Wewe mwenye imani usije ukacheza karibu na watu kama hawa, watakupoteza, watakuangamiza. Kwa hiyo kwanza ustaajabu kuwa duniani Allah kaumba viumbe wake wanaonekana wastaarabu wenye akili, lakini wako hamnazo kama hivi.
Ustaajabu kwamba binadamu hufikia kiwango hichi. Na utakapofahamu kwamba kuna binadamu wanaofikia kiwango kibaya kama hichi, jengine unalotakiwa kama una akili uwe na tahadhari na kuwapa moyo wako ukawapenda watu wa aina hii, kaa nao mbali. Alam tanzur ya Muhammadun ila alladhina utu hadhan min ilmi taurati, Muhammad, hujawaona hawa watu, huwashangai hawa watu ambao wamepewa sehemu ndogo tu ya ilmu kwenye kitabu cha Taurati. Wameletewa mtume na wamepewa kitabu, lakini kitabu chao walichopewa hakifanani na hiki ambacho ni mjumuisho wa vitabu vyote vilivyotangulia. Qur'ani inazungumza kihistoria tangu maisha ya Adam na kabla yake na mpaka ulimwengu utaisha na yanayojiri baadaye. Hichi ndo kitabu kilichokuja kufunga kazi. Walichopewa wao ni kidogo tu, sehemu tu. Wakapewa kitabu cha Taurati kwa kiasi cha mazingira na wakati wao, kiasi chao kilikuwa. Alam tanzur ya Muhammadun, hivi huoni ewe Muhammad, ila alladhina, kuwaona watu ambao utu hadhan min ilmi Taurati, wamepewa sehemu ya elimu kwenye kitabu cha Taurati. Wa huma ahbaru lyahudi, hawa ndo wale wanaoonekana wasomi wa dini ya Kiyahudi, wamesoma, lakini hata wakisoma walichopata kidogo tu, ni sehemu tu ya ilmu ya Allah. Yashtaruna dalalata, kwa maksudi wananunua upotofu. Ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda waladhaba bilmaghfira fama asbarahum ala nari. Hawa ni watu ambao walipewa uongofu wakauona hauna thamani na wao si kitu bora. Kwa hiyo ule uongofu waliopewa wakautumia kama ndo pesa, kama ndo gharama, thamani ya kwenda kununulia chengine wanachokipenda. Chengine walichokipenda ni huo upotovu ambao ulikuwa uko mbali na wao. Wamepewa uongofu kwa sababu wametolewa kwenye upotofu, wakasema kile kilichowekwa mbali si ndo tunakitaka. Kwa hiyo wakenda wakaununua upotofu. Thamani waliotumia kununulia upotofu ni ule uongofu waliopewa. Wakatupa uongofu ili wachukue upotofu. Pamezungumzwa lugha ya biashara, kama mtu anavyokuwa akahangaika kuchuma pesa alafu akaenda akazitoa kwa mpigo kununua bidhaa nyingine ambayo kwake ni muhimu. Ishtarau dhalalata, wamekwenda kununua upotovu bilhuda, kwa kuutoa ule uongofu waliopewa. Wakasema huu sisi hatuutaki kwa sasa, thamani ya uongofu huu tunaipeleka mahala tuchukue ule upotofu. Ndo wasifu waliotujengea Allah wa kilugha. Wal adhaba bil maghfira, na wameambiwa waombe msamaha wasamehewe kama wameshakosea, lakini ile fursa ya kuomba msamaha ili wasamehewe pia nayo wakaimisuse, wakaifanya ni thamani, ni gharama ya kwenda kununulia adhabu. Sema hiyo adhabu si tunaitaka. Kwa hiyo ile fursa ya kuomba msamaha, kujirekebisha, wakaitoa ili wanunue adhabu kwa makusudi mazima. Fama asbarahum ala nari, wana ujasiri gani wa kuvumilia maisha ya kuishi motoni hawa, kwa maamuzi kama haya ya kijinga walioyafanya. Kwa hiyo washangae watu ambao wamepewa sehemu tu ya ilmu ya Allah kwenye kitabu cha Taurati, na hiyo sehemu yenyewe nayo wakaichezea, wakaipoteza. Yashtaruna dhalalata, wananunua kwa makusudi upotovu ambao wameambiwa wakae mbali nao, wajikinge nao, wafanye mazuri ya kuwapeleka peponi. Hawakutaka, wananunua upotovu. Yakhtaruna dhalalata ala alhuda, wamekhiari kuchagua upotovu kuliko ule uongofu waliopewa. Wayuthiruna alkufra ala aliman, Na wamepewa vitu viwili, wakaambiwa wachukue imani waachane na ukafiri. Wao wakasema hapana, ukutupa kitu bora, sisi tunachagua ukafiri kuliko hii imani. Imani wakaikataa, wakaitelekeza, wakashika ukafiri. Wayuriduna an tadillu sabil, wao kwa maksudi wamefanya maamuzi hayo, lakini hawaridhiki kuwa wao tu wamekufuru. Wayuriduna, na bado wanataka an tadillu sabil, na nyinyi waumini muachane na imani yenu, mpotee njia kama wao walivyopotea. Watu wa mjini husema kama mbwai na iwe mbwai. Kwa hiyo wao wameshapoteza fursa kwa maksudi, wasema tutahakikisha na hawa wengine hawanufaiki na fursa hii, watapotea kama motoni, tutaenda nao pamoja. Kwa hiyo mwenye akili anasemeshwa na Mola wake maneno kama haya, anatakiwa azingatie kwa umakini wa hali ya juu, alafu naye afanye uchaguzi uliokuwa bora. Kuna watu wamekufuru kwa makusudi na wamechukua tenda ya kuhakikisha hii imani haiendei mtu yoyote, tutawapoteza wote, kama Ibilisi alivyofanya kwa upande wa majini na upande wa wanadamu. Wayahudi ndo wako hivyo. Sisi dini imani tunaikataa kwa sababu waliopewa hatukumpenda, na tutahakikisha katika watu walioko duniani wataiacha wote, hakuna kufata dini hii. Kwa hiyo kila vitimbi wanafanya. Wayuriduna lakum, Mayahudi wanachotaka kwenu, ya maashara almu'minin, enyi waumini wa kweli, Mayahudi wanachotaka kwenu, antadillu tariqa alhaqi, mupotee kwenye ile njia ya haki, msifanikiwe kupata ridhaa ya Mola wenu na kwenda peponi. Litakunu mithlahum, ili na nyinyi mpotee kama wao walivyopotea. Kama watakwenda motoni na nyinyi muende nao pamoja. Ni kama Ibilisi tu walivyosema, na wao wanapita mwendo ule ule wa Ibilisi. Wallahu a'lamu bi'adaikum. Alafu nyinyi kama waumini, haya maneno yanatoka kwa Mola wenu, lazima muyathamini, muyafahamu. Allah anawajua maadui zenu, ndo anakupeni angalizo hivi, mchukue tahadhari. Wallahu, na Allah, a'lamu bi'adaikum, yeye anawajua zaidi maadui zenu kuliko nyinyi mnavyowatambua. Kwa hiyo anachokupeni yeye ni kitu bora muafaka chenye faida kwenu, nufaikeni nacho. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, a'lamu biadawati haulai lyahudi dhalina minkum, Allah anajua zaidi uadui wa hawa wapotovu Mayahudi kuliko nyinyi mnavyowajua. Nyinyi kama kuna kitu mnajua kibaya kwao, hamjafahamu jambo kama anavyowafahamu aliyewaumba. Allah anawajua zaidi kuliko mnavyowajua nyinyi. Fahdharuhum, kwa hivyo kama ni waumini kweli, tahadharini na hawa watu. Aliyewaumba ndo anatoa tahadhari. Tahadharini na hawa watu, watakupotezeni kweli, mtaikosa janna. Niwasikilizeni tu, waoneni wameendelea, wamesoma sana, wana akili vizuri, wanaabudu akili zao. Sasa tahadharini na hawa watu. Wakafa billahi waliya, Allah anatosha kuwa ni msimamizi wa mambo yenu, toshekeni na usimamizi wake. Wakafa billahi nasira, na Allah anatosha kuwa ni mlinzi wenu, nufaikeni na ulinzi wake kwenu. Allah anawalinda, anawapenda, atawahifadhi, anawaongoza. Msikilizeni Allah Mola wenu na msiwasikilize hawa jamaa wahuni. Hasbukum an yakuna Allahu waliyan, hebu toshekeni nyinyi waumini kuwa Allah ndiye mtawaliaji wa mambo yenu, msimamizi wenu. Toshekeni na ya Allah.
Wa nasiran lakum, na toshekeni kama mko kwenye misukosuko na shida, toshekeni na ulinzi wa Allah. Allah anawalinda. Fathiqu bihi, mtegemeeni yeye Allah. Waatamidu alaihi, na mujitupe kwake kikamilifu katika kumtegemea. Wahdahu, peke yake. Fahuwa taala, kwa sababu yeye Allah mtukufu, yakfikum makrahum, ana uwezo wa kutosha wa kukutoshelezeni vitimbi vyao. Allah anawajua hawa ni viumbe wake. Mkimtegemea Allah, hawa hawana uwezo wa kuwadhuru. Mtegemeeni Allah ipasavyo, anatosha kwenu kuwa ni mlinzi na msimamizi wa mambo yenu. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah subhanahu wa ta'ala tariqan min qabaihi lyahudi, kataja sampuli nyingine ya uovu wa Mayahudi. Allana, Mayahudi walaanifu. Faqala, akasema Allah, min alladhina hadu, katika hawa jamaa waliojipa dini yao ya Uyahudi. Allah hajaleta dini ya Uyahudi. Mitume wote aliyowatuma wamekuja na dini ya Uislamu, wamesalim amri, wakanyenyekea kuukubali mpango wa Mola wao Muumba, na ndiyo Uislamu. Sasa haya majina, timu, vyama vinavyotengenezwa, makundi ya watu, huu ni ubunifu wa watu unaotokana na akili zao wenyewe, lakini dini mbele ya Allah ni Uislamu, kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake. Basi akasema Allah, minal ladhina hadu, katika hawa watu ambao wamejitengenezea utaratibu wa Kiyahudi, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wamefanya makosa ya kupotosha maneno wakayaondosha kwenye madhumuni yake, kwenye nafasi zake. Yaani maana yake min haulai lyahudi, katika mayahudi hawa, fariqun, kuna timu ya watu wataalamu wasomi kabisa wa kitabu chao na dini yao, yubadiluna kalama Allahi, wanayabadilisha maneno ya Allah. Yani mtu anaweza akasema kitabu kimepitwa na wakati, cha miaka mingi kimekuwa, hakiendani na mazingira yetu ya sasa, hakikubaliani na malengo yetu. Kwa hiyo ndiyo kitabu cha Mungu, lakini sisi tuna authority ya kukirekebisha kikakubaliana, kikaendana na matakwa yetu. Kwa hiyo kuna watu wataalam wenye kufanya hivyo, na vitabu vya watu hawa utavikuta havifanani. Chapa 1800 na ngapi itatofautiana na toleo litakalokuja wakichapisha tena kitabu. Unakuta tu kuna mistakes, mabadiliko. Ni ufundi wa watu unaingizwa kwenye kitabu cha Allah, wanafanya tahrifu. Yuharifuna alkitaba an mawadhi'ihi, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, maneno ya Allah wanayaondosha mahala mwake. Inawezekana kwenye sura fulani waliosoma hiyo sura wanajua hii sura ina aya ngapi. Kwa hiyo ili wasije wakashtukiziwa, aya za sura zitabaki vile vile, lakini kama hili neno lina maana fulani hatuipendi, wanaweza wakaliondoa neno wakaweka neno jingine badala yake likaleta maana nyingine. Aya ikabaki ikasomwa vile vile, idadi ya maneno sawa, lakini liliondoshwa neno likawekwa neno jingine lenye maana ambayo wenyewe wanakubaliana nayo, wameipenda. Kwa hiyo wamefanya mchezo huo wa kuingiza ufundi wao kwenye vitabu vya Allah. Min haulai lyahudi, katika hawa Mayahudi, fariqun, kuna timu ya watu, yubadiluna alkalima au yubadiluna kalama Allahi, wanayabadilisha maneno ya Allah fi Taurati, kwenye kitabu halali cha Allah cha Taurati, wayufasirunahu bighairi muradi llahi, Wanaleta tafsiri siyo aliyoikusudia Allah, qasdan wa amdan, yani makusudi, intentionally, makusudi wanafanya hivyo. Kitabu wanachoandika binadamu tu, unaambiwa haki za kunakili zimehifadhiwa, huwezi kukopi, kurekebisha, kuongeza, kupunguza chochote kwenye kitabu hichi bila ya idhini ya mwenyewe. Vitabu vya watu vina haki miliki. Sasa kitabu cha Allah, nani mwenye mamlaka ya kukirekebisha? Akasema hiki hakifai, kimepitwa na wakati, hakiendi sawa sawa na matakwa yetu, tukiboreshe. Nani mwenye mamlaka hayo? Kwa hiyo makusudi, kuna watu wanafanya mambo haya wakaviharibu vitabu vya Allah. Faqad ghayyaru na'ta Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wamebadilisha sifa alizosifiwa nazo Muhammad kwenye kitabu chao ambazo zililetwa kabla mwenyewe hajaja. Atakapokuja wamtambue kwa sifa hizo. Wataalamu wasomi, kwa sababu hawakumkubali, wakasema hivi viashiria vinavyoonyesha mtu wenyewe ndo huyu kwenye kitabu tuvifute, ili watu wasije wakasoma wakafahamu wakamkubali. Wakaondolea watu njia sawasawa ili wasije wakaelewa kilichokusudiwa. Wamefuta sifa zote alizosifiwa Muhammad kwenye kitabu chao ambazo zilikuwa ndio msaada kwa watu watakaokuja baadaye, wakati wa zama hizo atakapokuja mtume mwenyewe wamuelewe na wamfuate. Wa ahkama rajmi, wamefuta mpaka na hukumu za sheria kama zile za kupigwa mawe mzinifu ambazo zilikuwa zimeandikwa kabisa kwenye kitabu, aya zinasomwa. Wakasema hizi huyu jamaa kishazitangaza kwenye dini yake, atakuja kuonekana anaenda sawa sawa na kitabu chetu, hivi anavyovitangaza yeye tuvifute huku, watu wetu wasije wakaviona vimo wakamkubali. Wa ghairi dhalika, na mambo mengi mengine. Kwa hiyo wamefuta sifa zake mwenyewe mtume zinazokubaliana naye, wakafuta na baadhi ya sheria ambazo Qur'ani ilipokuja imezikariri. Wasema hatutaki hivi vitabu vifanane, waumini wetu wakaja wakaelewa kwamba vinatoka kwenye chanzo kimoja. Sisi tunawatangazia huyu mtume wenyewe siye na kitabu alichokuja nacho si halali. Kwa hiyo ni watu wataalamu wasomi wa dini wamefanya hiyo kazi. Wayakuluna, wamefanya hiyo kazi halafu wanasema sami'na wa asaina, yanayosemwa tumeyasikia na tumeyafahamu, lakini tunayakataa. Sami'na, tumesikia, wa asaina, lakini hatukubali, hatutaki, tunaasi. Allah aliyeleta Taurati ndiyo aliyoleta Injili baada yake, na ndiye aliyeleta Zaburi, na ndiye huyo huyo aliyeleta Qur'ani. Allah aliyemtuma Musa ndiye huyo huyo aliyemtuma Daudi kwa wakati wake, akampa Zaburi. Musa akapewa Taurati, kaja Daudi akapewa kitabu cha Zaburi, akaja na Isa akapewa kitabu cha Injili. Huyo huyo bwana mmoja ndo aliyowatuma mitume hawa na ndiye aliyewapa vitabu vya mwongozo. Hatimaye baadaye wakati ulipofika, akaleta kitabu kingine cha Qur'ani ambacho kimezungumzwa kwenye vitabu vilivyotangulia, akampa mtume wake wa mwisho ambaye katajwa sifa zake kwenye vitabu vilivyotangulia. Lakini wasomaji wa vitabu vilivyotangulia waliposikia na kitabu hiki cha mwisho, kauli zao zilikuwa ni hizi: sami'na wa asaina, tumesikia kinachosemwa sawa sawa, lakini sisi hiki tunakikataa, hatukubali. Mtume wenyewe ndiye, lakini kwa nini atoke kwa watu hawa? Tunamkataa. Aya anazosoma zinakubaliana na hivi vitabu vilivyotangulia, lakini tukizikubali inabidi tumkubali na yeye. Hilo jambo mwiko kwetu, tunakataa.
Kama Ibilisi alivyoambiwa mpe heshima Adam, akasema mimi bora zaidi kuliko yeye, ana khairun minhu, mimi bora zaidi kuliko yeye. Kama heshima yeye ndo anipe mimi heshima, mimi niko hapa for so long. Sasa yeye mpya kaja leo, alafu mimi ndo nimheshimu yeye, heshima inakuwa iko wapi hapo? Si umenidharau, sikubali. Na wanadamu hawa nao wako hivyo, wanafanya makosa mazito kwa makusudi. Wayakuluna, halafu wanasema sami'na wa asaina, tumesikia kilichosemwa ni sawa, tumekifahamu, lakini hatukikubali, tunakikataa, tunaasi. Yani wayakuluna, wanasema, wayakuluna laka ya Muhammad, wanakuambia wewe mtume wangu Muhammad, idha da'awtahum lilimani, unapowalingania kwenye imani, unajitahidi wakuelewe, lakini ukiwazidi kwa hoja wanasema wazi wazi, sami'na qaulaka, maneno unayosema tunakusikia, sio kwamba hatukusikii. Wa asaina amraka, lakini habari ya utume wako tunaikataa. Si tunakukataa, hatukutambui kama wewe ni mtume. Maneno sawa, tunasikia unayosema, lakini hatutaki kukiri cheo chako ulichopewa. Qala Mujahidun, amesema mwanawachuoni Mujahid, wamesema maneno ambayo maana yake sami'na ma qultahu ya Muhammadu, maneno yako unayoyasema Muhammad tumeyasikia, sio kwamba hatukusikii hivyo, tunakusikia vizuri. Wala nuti'uka fihi, lakini katu sisi hatutokutii kwenye hayo. Sisi tunyenyekee kwako, tukukubali wewe mtume, uwe juu yetu, sisi tuwe chini. Hapana, hicho kitu hatufanyi. Maana kwa muda mrefu Mayahudi wao wako juu, wamewaburuza vya kutosha Waarabu. Sasa heshima hii kutoka mbinguni Allah kaipeleka kwa wale waliowadhalilisha kwa muda mrefu, wao ndo wanyenyekee kwao, ili hatukubali. Tunasikia unachosema, lakini sisi hatukutii. Wa hadha ablaghu fil kufri wal inadi, na maamuzi yao haya walioyafanya yamefika kiwango cha juu cha ukafiri na inda. Inda ni kufanya jambo baya na huku unajua kuwa ninafanya baya, lakini nafanya kwa makusudi. Kwa hiyo Mayahudi wako hivyo. Nyie ndio mnasema viongozi wenu, wataalamu wenu, washauri wenu, na wasikiliza. Abu Sufiani anauliza, yupi kati yetu sisi na Muhammad yuko sawa? Anaambiwa nyie mko sawa na yule kapotea. Na wanajua kwamba yule ni mtume kweli na anachokisema ni sahihi. Na nyie ndio mnawasikiliza, hawa ndo wataalamu wenu, washauri wenu, wapangaji wa maisha yenu. Wasma ghaira musma'in, pia wanamuambia huyu mtume wenyewe, wasma, wewe ndo unapaswa usikilize waliokutangulia wanachosema, wajanja wa mjini wanachofanya. Ghaira musma'in, wewe si wa kusikilizwa na mtu hapa, wewe ndo ufuate kilichoko, sio sisi tukufuate. Wasma, sikiliza, obey orders. Ghaira musma'in, wewe si mwenye kusikilizwa mbele yetu, hakusikilizi mtu hapa. Yaani maana yake isma ma naqulu, wewe ndo usikilize tunachosema sisi. La sami'ta alkalama dhu wajhaini yuhtamalu alkhair washar. Maneno haya yakisemwa hadharani kwenye public yanakuwa yana dual purpose, yanaweza yakabebwa upande wa kheri na yakabebwa upande wa shari. Kuna watu mafasaha wa kusema kama hawa, yani wanaweza wakazungumza mbele yako wakatoa speech kwa lugha nzuri, wewe wala haikukeri.
Lugha nzuri nyepesi ya upole, haikukeri, lakini falsafa yake na maana yake kwa ndani inakusudiwa shari. Ndiyo kiongozi. Mtu anakuja anakwambia ndiyo kiongozi, unafikiri kama kakukubali vile, umefahamu eh? Lakini bwana, kilichoko moyoni kwake na anachokipandikiza kwa watu na mitego aliyoitega, we huioni. Unaathiriwa na tabasamu lake na maneno machache yaliyotoka mdomoni, ukasema hakunambia kitu kibaya. Kwa hiyo kaja kukuambia mtu isma ghaira musma'i, maneno ya kawaida yanaweza yakabebwa katika maana ya kheri na yanaweza yakabebwa katika maana ya shari. Wa asluhu lilkhairi, asili ya maneno haya ukiyapeleka upande wa kheri yanaleta maana la sami'ta makruhan, hiyo ghaira musman, wasma ghaira musma'in, maana yake inaleta maana nyingine, la sami'ta makruhan, hatukwambii maneno mabaya, hutosikia kwetu mambo ya kukera ya kukirihisha. Walakin alyahudu alkhubatha, lakini hawa mayahudi makhabithi, kanu yaksiduna bihi duau, walikuwa wanayatumia maneno haya ijapokuwa mazuri mepesi, wanayatumia kama ni maapizo, maangamizi, ala rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyopita kwenye Suratul Baqara, waumini wakaambiwa kuna maneno wasiyatumie, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu nzurna wasma'u. Kuanzia sasa mkiongea na mtume wenu msitumie neno ra'ina, kwa sababu na wao Wayahudi walikuwa wanalitumia, lakini kwa maana mbaya. Waumini wakaambiwa dawa yake nyinyi ni marufuku kutumia neno hili. Mnapotaka kumwambia mtume wenu maneno yanayo maana ya neno hili, msitumie neno ra'ina, waqulu nzurna, waambie tuongoze, tuangalie, wasmau, halafu kuweni wasikivu mnapoambiwa. Kwa hiyo na haya walikuwa ni maneno wanayazungumza kwa lugha ya upole, lakini wanayakusudia shari ndani yake. Yaani maana yake la asma'aka Allahu, Allah asikusikilizishe, upofu, uziwike masikio yako. La asma'aka Allahu, Allah asikupe uwezo wa kusikia, akunyang'anye uwezo wa kusikia. Wa huwa duaun bisamami, hii ni dua ya kumwombea uziwi, au bilmauti, au ni dua ya kumwombea mauti, ufilie mbali, upumzike na maudhi yako. Waraina, na lile neno raina, yaquluna fi athnai khitabihim, walikuwa wanalisema wanapoongea na mtume, wanapoongea maongezi yao, alafu wanamalizia kumwambia raina raina. Kwenye lugha yao ya Kiyahudi hili neno lipo, lakini halitamkwi kama linavyotamkwa kwenye lugha ya Kiarabu. Kiarabu raina maana yake tuchunge. Wao wakilitumia kwenye lugha yao lina maana chizi wetu, mpumbavu wetu. Kwa hiyo wanalitumia kwa maana ya kwao, ndo likakatazwa, kwa sababu kuna watu walikuwa wanafahamu Kiyahudi wakaelewa hawa hawalitumii hili neno kwa nia njema. Ndio maana Allah akawakataza, nyinyi msilitumie sasa, kuanzia sasa tumieni neno jingine. Wa hiya kalimatu sabbi, neno hili kwa lugha yao lilikuwa ni neno la matusi, wanamtukana Mtume, wanalitumia neno kwa Kiarabu lina maana nzuri, lakini kwao lina maana mbaya. Mina ruunati, kwao wanavyolitumia linatokana na neno arruuna. Arruuna, uchizi, upunguani. Wa hiya almuhqu, ndio hiyo maana yake uchizi, upunguani. Lakini kwenye Kiarabu linatokana na neno arriaya, maana yake uongozi, uchunga, uangalizi.
Fakanu sukhriyatan, walikuwa wanayatumia haya maneno kwa kejeli, mzaha, kebehi, wa huzan na istihzai birasulillahi, wanamfanyia hivyo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Yakmununahu bikalamin au yukallimunahu, walikuwa wakiongea na mtume bikalamin mutahammal, wanaongea naye mtume kwa maneno ambayo yanayo maana tata. Yanuna bihi ashutmata wal ihana, wanakusudia kwa maneno hayo wanapoyatumia ni kumshutumu mtume, kumpa sifa ambazo hanazo, sifa mbaya, na kumdhalilisha mbele za watu. Wao wenyewe wanapoyatumia maneno wanacheka pembeni, wametumia neno baya la matusi, kejeli, kashfa, wanacheka wenyewe, wanafurahi. Wayudhhiruna bihi tawqiri, lakini wanapozungumza wanazungumza kwa umakini wa hali ya juu, Waarabu waone kwamba wanazungumza maneno ambayo wanamkubali huyu mtume. Waarabu wataelewa kwa lugha yao ya Kiarabu, lakini wao wenyewe kwa lugha yao wanaelewa walichokusudia. Wayudhhiruna bihi tawqir, wanadhihirisha kuwa wanamkubali mtume, walikram, na wanamuheshimu. Walihadha qala taala, kwa sababu hiyo ndo maana mtume Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye hii aya, layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ddini, maneno haya wakiyatumia wanapotosha ndimi zao wakati wa kuyatamka. Kama hiyo raina haiji ile aini kwa kisra, rai wanasema raina raina, kwa maana ya lugha ya kwao inakuja safi kabisa, fasaha kabisa. Yaani mtu aliyekuwa si Mswahili akitamka Kiswahili maneno yake baadhi yake hayapati vizuri. Na huyu mtu kwa sababu Myahudi, unaweza ukasema ni kwa sababu Kiarabu si lugha yake mama, ndio maana akatamka hivi raina, unamchukulia kwa sababu ya ugeni wa lugha. Lakini si Waarabu, si wapumbavu kiasi hicho. Mayahudi walikuwa wanaozungumza Kiarabu fasaha tu, kwa sababu wapo Arabuni kwa muda mrefu. Walikuwa wanafanya makusudi, wanazungumza maneno ndimi zao wakazipotosha yasitamkike kwenye lafdhi safi za Kiarabu, kwenye lahni ya Kiarabu, yanakuja kutamkika kwa lahni za lugha zao, na wenyewe wanafahamu wanachokisema. Wanasema maneno mabovu kama hayo, layyan bi alsinatihim, huku wakizipotosha ndimi zao kidogo, wata'anan fi dini, na wanakusudia kuleta matusi kwenye dini. Fadlan wa tahrifan anil haqi, wanafanya hivyo makusudi kupotosha haki. Ila albatili, maneno wanayoyasema yalete maana ya batil makusudi. Wa qadhan fil islami, na wanakusudia kuutia ila kasoro Uislamu wenyewe. Watu wanaowafahamu waone Uislamu hauna maana. Kama ungelikuwa una maana na kama ingekuwa Allah kamtuma kweli Muhammad, mbona tunamtukana aliyemtuma anajua hafanyi kitu? Kama walivyosema katika sura nyingine, Suratul Mujadila, laula yu'adhibuna Allahu bima naqulu, kama huyu mtume wa Allah tushamsemea mineno mibovu, mbona Allah hajatuadhibu kwa tulichokisema dhidi ya mtume wake? Sasa mnataka mkorofishe makusudi alafu muadhibiwe leo leo? Allah hapelekeshwi kama hivyo, anasubira sana. Kwa hiyo walikuwa wanayafanya hayo mambo kwa makusudi, kutaka kuleta lugha itakayotafsiri matusi, udhalilishaji na kuonyesha udhaifu wa dini ya Kiislamu. Qala Ibn Atiya, mwanawachuoni Ibn Atiya akasema, wa hadha mawjudun hatta alana, mambo kama haya yanapatikana mpaka leo. Yani hivi vitimbi vyao havijaisha, sio hao wa zamani tu, mpaka leo vitimbi kama hivi vipo. Hii mechi haijesha.
Wa hadha mawjudun hatta alana fi lyahudi, mambo kama haya Mayahudi wanayo mpaka leo, wanaendelea nayo. Waqad shahidnahum, tunawashuhudia. Yurabbuna auladahum, wanawalea watoto wao. Mayahudi wanawalea watoto wao asighari, waliokuwa wadogo wadogo, lugha wanazowaongelesha watoto wao tangu katika elimu ya msingi, ala dhalika, wanawaongelesha lugha kama hizo wakiwa wadogo kabisa, wanaandaliwa. Wayahfadhunahum ma yukhatibunahu bihi almuslimin, na watoto wadogo wanahifadhi nyoyoni mwao zile lugha ambazo wakubwa wao wazee wao ndizo wanazowaongelesha Waislamu, wanakuwa nazo. Kwa hiyo mtoto anaandaliwa hasa awe adui wa Muislamu popote pale, wakati wowote. Mimma dhaharahu at-tawqir wa yuriduna bihi at-tahqir, wanafundishwa lugha ambazo wakiongea na Waislamu, Waislamu wataona kama wameheshimiwa, hawa jamaa kama wanaikubali dini yetu, wanaiheshimu dini yetu, lakini wenyewe wanalelewa kufahamu kwamba wanafundishwa waidhalilishi na waidharau. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, aya inaendelea. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na. Kuna kipande hapo juu kimesema sami'na wa asaina wasma ghaira musma'in, tumesikia na hatutaki, tunaasi. Na wewe sikiliza, lakini si wa kusikilizwa. Allah anasema hapa chini, aya inayofuata, walau annahum qalu, lau kama hawa Mayahudi wangesema sami'na wa ata'na, tumesikia unayoyasema na tunayakubali, tutatii. Kama wangekuwa wana moyo huu wakajua Mola yule yule aliyeleta Taurati akampa Musa ndiye ambaye kaleta Zaburi akampa Daudi, na wote ni wana wa Israeli. Ndo huyo huyo aliyoleta Injili akampa Isa, na huyo ni mwana wa Israeli. Ndo huyo huyo aliyeleta Qur'ani akampa Muhammad. Wangekuwa wanajua ile heshima ya Mola wao tu kimsingi, wakasema sami'na wa ata'na, tumesikia maneno haya na tutatii. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, kama wangelikuwa na ule ustaarabu wa kufahamu haki ilipo, wakasema tumesikia na tutatii, yani audan min qawlihim sami'na wa asaina, hii ni badali ya ile kauli yao ya mwanzo waliosema sami'na wa asaina, tumesikia na tunakataa. Kama wangelisema positively sami'na wa ata'na, badala ya sami'na wa asaina, wasma wanzurna, nasikiliza na utuangalie, yani tusikilize na sisi tuchukulie kwa madhaifu yetu na utuangalie, utuongoze. Wangesema maneno mazuri kama hayo, audan an qawlihim ghaira musma'in, tofauti na vile walivyosema wewe si wa kusikilizwa. Warainan, halafu na wakasema tuchunge, waraina, tuchunge, yani lau anna haulai alyahudu, kama hawa Mayahudi, qalu lirasuli sallallahu alayhi wasallama, wangelimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama dhalika, maneno kama haya aliyowafundisha hapa Allah, wangelimwambia Mtume dhalika alqauli latifi, maneno haya mepesi mazuri, badala dhalika alqauli shanii, badala ya yale maneno yao ya awali mabovu, lakana khairan lahum wa aqwa, wangesema hivi wangekuwa wamesema maneno bora na yaliyonyooka yenye thamani. Lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao, wa aqwamu, na ingelikuwa maneno yaliyonyooka yenye tija. Lakana dhalika alqawlu khairan lahum inda Allah, wangesema hivi sami'na wa ata'na wasma wanzurna, wangekuwa wamesema maneno bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adal wa aswab, wa adal wa aswab, na ingekuwa ni maneno ya uadilifu yaliyonyooka na yamesibu, yamekaa mahala pake.
Walakin la'anahumullahu bikufrihim, lakini hawa watu Allah amewalaani kwa sababu ya huu ushindani wao, huu ukafiri wao, kule kugoma goma kwao na kusema hatukubali, haturidhiki, Allah amewalaani. Walakin la'anahumullahu, lakini Allah amewalaani bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Fala yu'minuna illa qalila, hawa hawaamini isipokuwa imani ndogo ya juu juu. Tafsiri moja. Tafsiri ya pili, hawaamini isipokuwa wachache, wanapatikana mmoja mmoja wenye kumwogopa Allah ndo wanakuwa wanaamini. Kwa hiyo qalilan, wengine wanasema watu wachache, wengine wanasema imanun qalil, imani ndogo wanayoamini hao wanaoamini. Walakin la'anahumullahu bikufrihim, yani abadahumullahu anil huda, Allah akawapeperusha wako mbali na uongofu. Wa an rahmatihi, na amewaweka mbali na rehema zake. Hawa Allah hawarehemu. Bisababi kufrihim asabiq, kwa sababu ya ukafiri wao huo uliotangulia kusimuliwa hapo juu. Fala yu'minuna illa imanan qalila, wakiamini hao wanaoamini imani yao kwa Allah inakuwa ndogo mno, hawaamini isipokuwa imani chache. Qala Zamakhshari, amesema mwanawachuoni Zamakhshari, dhaifan rakikan la yu'ba'u bihi, imani wanayokuwa nayo hao wanaoamini ni imani dhaifu, ndogo, nyepesi, haizingatiwi. Wahum imanuhum bibadhi alkutubi warusuli, wa huwa imani yao hiyo ndogo walionayo, wanajiita waumini, wanaamini Allah, wanaamini akhira. Wa huwa hiyo imani yao ndogo walionayo, imanuhum bibadhi alkutubi warusul, wanawabagua mitume na wanavibagua vitabu vya Allah. Na hili ni kosa kubwa kiimani, kusema mimi naamini Taurati tu, Injili sina habari nayo, Qur'ani siitambui, lakini Taurati ninaikubali. Na wengine kusema sisi tunaikubali Injili, tunakubali Taurati, lakini Qur'ani tunaikataa, wakati vyote vinatoka kwenye chimbuko moja. Sasa tunamwamini Musa lakini Yesu tunamkataa, tunamwamini Isa lakini Muhammad tunamkataa. Hiyo sio imani ya sawa sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote kawatuma yeye na vitabu vyao vyote vinatoka kwenye Lauhul Mahfudh. Ukikikataa kimoja sawa sawa na umevikataa vyote. Ukimpinga mtume mmoja halali aliyetumwa na Allah sawa sawa na kuwa umewapinga wote. Kwa hiyo imani yao ndogo na dhaifu walionayo, huwa imanuhum bibadhi alkutubi warusul, ni kule kuchagua na kubagua. Wanawaamini baadhi ya mitume na wanawakataa wengine, wanaamini baadhi ya vitabu na vingine wanavikataa. Thumma tawaadahum taala, kisha Allah amewaakamia, amewawekea ahadi mbaya, bitamsi wa idhhabi alhawas, atawafuta katika ubinadamu na waondolee hawasi. Kwenye aya inayofuata ambayo bora tuiwache, tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa inayofuata insha Allah taala. Kwa leo hapo tuliposoma panatosha. Narudia tena mara moja kama dasturi yetu, tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, huwaoni hawa jamaa waliopewa sehemu ya kitabu, yashtaruna dhalalata, wananunua upotovu, wayuriduna an tadillu sabil, wao wakishapata huo upotovu walioununua wanataka na nyinyi nyote wakupotezeni njia ya sawa sawa. Kama kukufuru, mkufuru nyote. Watakupangieni sera, mikakati, waseme the new world order, yani huu ndo mpango mzima wa dunia, wao ndo wanasimamia, na nyinyi nyote mnaobei. Mtahama kwa Allah, muwatii wao, muaabudie wao. Ndio mipango mikakati walio wao. Wamekataa na hawataki na nyinyi mkae kwenye hiyo imani. Wayuriduna an tadillu sabil, wanataka kwa makusudi na nyinyi mpotee njia ya sawa sawa.
Haendi peponi mtu hapa, haizuru ibakie tupu, lakini nyote hamwendi. Wallahu a'lamu bi'adaikum, nyinyi kama waumini Allah anawajua maadui zenu vizuri kuliko mnavyowajua nyinyi. Kwa hiyo anapokupeni Allah hii miongozo, nufaikeni nayo, muitumie. Wallahu a'lamu, Allah ndiye anayejua zaidi, bi'adaikum, kuwajua maadui zenu kuliko mnavyowajua nyinyi wenyewe. Wakafa billahi waliya, Allah anatosha kuwa ni good guardian, msimamizi, muongozi. Wakafa billahi nasira, na Allah anatosha kwenu kuwa ni mlinzi, atakulindeni na vitimbi vyao na njama zao. Mkimtegemea yeye Allah anatosha. Minalladhina hadu, katika hawa watu waliojitengenezea fikra dini ya Uyahudi, wamo baadhi yao yuharifuna alkalima, wanapotosha maneno kwenye kitabu cha Allah, an mawadhihi, wakayatoa katika nafasi zake. Neno lipo linaelekeza jambo, wakiliondosha wakiweka neno jingine litaleta maana tofauti. Wayaquluna, na wakiambiwa au wakilinganiwa na Mtume wanasema sami'na wa asaina, wanamwambia tumekusikia lakini hatukufuati. Wewe sema lakini si tunakuasi. Wasma ghaira musma'in, wewe sikiliza tu lakini si wa kusikilizwa. Wewe sikiliza tu lakini wewe si wa kusikilizwa. Waraina layyan bialsinatihim, na wanatumia neno raina layyan bialsinatihim, wanapolitamka wanapotosha ndimi zao kidogo, lina sound tofauti na lilivyokusudiwa. Wata'anan fi dini, wanamaanisha kuitukana dini, kuzungumza maneno ya kashfa. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, lau kama wangelisema tumesikia na tutatii. Wasma wanzurna, na wewe sikiliza, jua udhaifu wetu na utuangalie, utuelekeze. Lakana khairan lahum, wangekuwa na moyo huo ingekuwa ni kheri kwao. Wa aqwam, na wangekuwa wamenyooka, wamekaa sawa sawa. Walakin la'anahumullahu bikufrihim, lakini Allah amewalaani kwa sababu ya kufuru yao. Fala yu'minuna illa qalila, kwa hiyo hawaamini isipokuwa imani ya juu juu ndogo sana. Kwa leo inshallah tunafikia hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.